Penalti ya Yanga gumzo kubwa Bongo. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiletwa moja kwa moja kwako kupitia chaneli hii ya mtandaoni. Na asante kwa kuwa mwanafamilia na mdau mkubwa wa taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiletwa kwako ama zikikufikia moja kwa moja. Na sasa taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao ulianza majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa gumzo kubwa ni kuhusiana na penalty ambayo wameipata klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo, kufuatia mpira ambao ulionekana kushikwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Geita Gold, lakini mazingira ambapo aliushika mpira huo yakiwa nje ya eneo la 18. Sasa kufuatia tukio hilo, maoni yamekuwa ni mengi, huku wachambuzi wa kabumbu wakiibuka na kulaani vikali kile ambacho kimetokea katika mchezo huo, huku wengi wakiweka wazi ya kwamba Yanga wamependelewa kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo huo dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao umemalizika muda wa mchache uliopita, unaweza ukasema hivyo, ambapo kama ambavyo unafahamu Yanga iliingia katika mchezo huo wakiwa ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara alama 17 kabla ya ushindi ambao umewafanya wafikishe alama 20 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa takwenda kukupitisha katika kile ambacho wamekizungumza wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kabumbu, akiwamo Saleh Jembe, lakini yupo Shaffih Dauda, bila kumsahau Jemedari Said bin Kazumari, mwenye kupenda ama mwenye kuitwa The Voice of Voiceless. Sasa kabla ya kukupitisha huko ni kuambie tu kuhusiana na kile ambacho kimekwenda kutokea katika mchezo huo ambao ulipigwa katika dimba la CCM Kirumba. Mchezo huo ni mchezo wa mzunguko wa 8 kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambao katika mizunguko yao 7 iliyopita wameshinda michezo mitano na kutoa sare michezo miwili. Sasa mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa 8 kwa upande wao, ambapo sasa nikupitishe katika kile ambacho wamekizungumza wachambuzi wa masuala ya kabumbu kuhusiana na tukio hilo ambao limetokea katika mchezo wa Geita Gold dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nitaanza na Shaffih Dauda ambaye anafanya kazi katika kituo kile cha uhabarishaji ama cha habari cha Clouds Media, ambapo yeye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika maneno yafuatayo kuhusiana na tukio hilo. Alisema, hakuna penalty pale, nje ya box kabisa, very poor decision from the referee, akiwa na maana hakuna penalty pale. Tukio lilitokea nje ya boksi na ilionekana wazi, lakini pia ni maamuzi ambayo yalikuwa ni hafifu katika utambuzi kutoka kwa refali, ama refali alifanya maamuzi mabovu kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo. Lakini pia kwa upande wake ndugu Jemedari Said mwana wa Kazumari, yeye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Twitter aliandika caption ifuatayo, ambapo alisema, kwa waamuzi hawa akina Florentina Zabron, hizi unbeaten zitafika hata 100. Mchezaji hata kama angekuwa ameushika mpira, mbona alikuwa nje kabisa ya 18? Kuna wakati hata kushangilia unbeaten unaona haya aisee. Halafu unaambiwa huyu ni mwamuzi wa FIFA. Aliandika hivyo ndugu Jemedari Said kupitia akaunti yake Rasmi ya mtandao wa kijamii wa Twitter kabla ya kuscreenshot na kuweka posti nyingine katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo aliiweka wakati wa mapumziko, akaandika yafuatayo. Anasema halftime Geita Gold 0 Yanga 1. Morrison akiwa amefunga bao kupitia mkwaju wa penalty. Florentina Zabron na wenzie wanazitia shaka sana unbeaten za wananchi. Mchezaji alikuwa nje ya eneo la hatari, pia hakuonekana hata kama ameushika huo mpira wenyewe, yani haonekani hata kama ameushika huo mpira wenyewe. Hatuna waamuzi, halafu utasikia huyu ni mwamuzi wa FIFA. Amemaliza kuandika hivyo ndugu Jemedari Said mwana wa Kazumari ama bin Kazumari, yeye hupenda kujiita the voice of voiceless. Lakini pia Saleh Ali ama Saleh Jembe, yeye kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram pia aliandika dhuluma na aibu kubwa. Poleni sana Geita Gold, mmecheza vizuri katika kipindi cha kwanza dhidi ya mabingwa Yanga. Bahati mbaya kwenu ni dhuluma kubwa kutoka kwa mwamuzi ambaye anaonyesha alipanga kuwadhulumu. Hii ni aibu kubwa kwa mpira wetu na kwa waamuzi, ama mwamuzi anaonyesha alinuia kufanya hivyo. Na kwa nini nasema alinuia? Anasema nambari 1, ilikuwa mbali mno na boksi zaidi ya hatua 1.5. Nambari 2, hakukuwa na msongamano ambao ungemchanganya mwamuzi. Ilionyesha dhahiri mwamuzi alipania kutoa penalty au alikuwa anaitafuta. Usisahau kadi 2 za njano kazitoa katika tukio hilo, nazo ni dhulma kubwa. Hapa tujikumbushe, tukio hili la mwamuzi TFF haijapendelea Yanga, ni kusudio la wazi la mwamuzi. Nisisitize, kuna makosa ya kibinadamu, lakini kamati ya waamuzi, this is too much. Namaliza kuandika hivyo Saleh Ali, ama unaweza ukamwita Saleh Jembe. Sasa we pia mtazamaji una nafasi ya kutuandikia kupitia comment hapo chini namna ambavyo umelitafsiri. Je, unadhani ilistahili kuwa penalty ama mwamuzi amepuyanga? Unaweza kutuandikia kupitia comment hapo chini. Endelea kushare content mbalimbali ambazo zinaletwa kwako kupitia channel hii, lakini pia kama bado haujawa mwanafamilia, endelea kusubscribe, kulike na kucomment.